Habari hii inatokea katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro International Airport, na ripoti ni mimi mwandishi msomi Korumba Lebabas. Mtumishi wa Mungu Egon Falk, ambaye pia ni mwanzilishi na mwenyekiti wa taasisi ya kidini ya New Life Outreach, amerejea nchini Tanzania akitokea nchini Marekani. Egon alisafiri kwenda Marekani tarehe 28 Juni mwaka 2021 kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili. Akiwa huko alipata changamoto ya kiafya ya kuugua, akatibiwa na leo amerejea nchini Tanzania ambapo ameishi hapa kwa zaidi ya miaka 45.
Kwanza kabisa nimefurahi sana kuingia Tanzania kwa mara nyingine tena, na nimefurahi sana kupokelewa na watu wangu wazuri sana na kukanyaga ardhi ya Tanzania ambayo nimekanyaga kwa miaka mingi sana. Mimi na mama tulienda Marekani kwa ajili ya huduma, na siku tatu kabla kurudi Tanzania nikapelekwa hospitali nikaugua, na appendix yangu nilipokuwa kwenye emergency room kule hospitalini New Orleans ikapasuka na sumu ikaingia katika tumbo yangu sehemu zote, na nilikuwa mgonjwa sana sana, na kwa siku mbili tatu nilikuwa karibu kuaga na ulimwengu. Lakini Mungu amefanya makubwa sana kwangu, na Mungu ni mwaminifu, na watu wengi wengi sana Tanzania na ulimwenguni kote wameniombea, na Mungu anajibu maombi. Alafu baada ya wiki 7 na kutibiwa nikapasuliwa tumbo langu, nimekatwa sehemu 6 hapo katika tumbo. Alafu wametoa ule uchafu na wametengeneza, na nimepata nguvu kutosha ya kuweza kusafiri kurudi nyumbani. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana.
Okay, labda kwa kuugua tu ulitumia muda gani kwa kujiuguza?
Kwanza nilianza kuugua nilipoendelea na kusafiri Marekani na kutembelea makanisa. Lakini mimi hata ingawa mimi ni mzee nina nguvu kiafya. Kwa hiyo nikaweka chini tu. Alafu nikamwamini Mungu akaniponya. Sikujua ni maumivu namna gani, sikujua ni ugonjwa namna gani. Kwa hiyo hadi mwisho ndio nikashindwa kabisa. Mpaka watu pamoja na mke wangu wakanipeleka hospitali.
Okay. Sasa hivi rais na serikali wanahamasisha watu kupata chanjo. Na jana alikuwa anazungumza na viongozi wa dini. Katika hilo wewe una lipi la kuambia Watanzania?
Kwanza sijui niseme nini kwa sababu watu wana maono tofauti tofauti. Naweza kusema kuhusu chanjo kule kwetu Denmark, asilimia 70 ya wananchi wote wamepokea. Na mwezi huu wa Septemba maisha na shughuli na biashara imerudi kama kawaida. Hakuna corona tena. Kwa hiyo ikiwa kuna ishara ya kwamba hiyo chanjo inasaidia, imewasaidia wa Danish. Ukienda Denmark hakuna swala la corona tena. Kazi na shughuli, makanisa na kila kitu ni kama kawaida.
Mwisho kabisa kuhusu huduma sasa, watu watarajie nini baada ya kurejea? Zitaendelea kama kawaida?
Huduma itarudi kama kawaida. Na baada ya wiki 2 ninaenda Dongobesh kuhubiri Injili. Siwezi kurudi hivi hivi tu. Nimeambiwa na daktari nipumzike, lakini siwezi kupumzika kwa kukaa tu. Sasa nitaanza kuchukua hatua moja baada nyingine. Na unapoanza kuchukua hatua kwa mazoezi hata ya kishughuli, nguvu zinarudi katika mwili.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi mengi sana kwa dokta. Awali ya yote tunamshukuru Mungu sana kwa kumuona mkurugenzi wetu, mwenyekiti wetu amefika salama. Na bila kupoteza muda naomba kumkaribisha mchungaji na katibu mkuu aweze kuendelea na ibada fupi ya kumshukuru Mungu.
Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kumuona Dr. Egon na mama. Tumekuwa katika maombi kwa muda mrefu sana kuwaombea kila siku. Na tumetangaza kanisani kwamba Jumapili tutakuwa na shukurani maalum, lakini hapa tutamshukuru tu Mungu kwamba tumewaona, tumewasalimia, tumewakumbatia na mioyo yetu imejisikia vizuri sana asubuhi ya leo. Kwa hivyo ninaomba tumshukuru Mungu ili kwamba tuweze kuondoka hapa uwanjani. Mungu Baba, tunakushukuru. Asante sana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako.
Tangu walipoondoka ni muda mrefu na wamepita katika mambo mengi magumu, lakini ni kwa mkono wako Mungu, ni kwa neema yako umefanya haya, na sisi mioyo yetu imefurahi, inakutukuza, inakushangilia e Mungu kwa matendo yako makuu na ya kushangaza. Tunakushukuru Bwana, tunapoondoka hapa kuelekea nyumbani, Bwana utatuongoza na kutulinda pia sisi wote katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa wema na upendo wako usiokuwa wa kawaida kwetu na kwa watumishi wako. Ubarikiwe Mungu mkuu, tunakushukuru kupitia jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Amen. Amina.